Vipi Bigi, umeshajipatia uzi wako wa mnyama Simba? Kwanza umechagua blue, tuambie kwa nini blue ambao umeichagua hii leo?
Mimi nimechukua blue, nimechukua nyekundu, zote nimechukua kwa sababu jezi zote yani kwa msimu huu umefunika, kwa sababu nyeupe nzuri, nyekundu nzuri, blue nzuri, zote ninazo. Kwa hiyo nimechukua jezi zote, lakini nimeamua kuivaa kabisa, yani nianze kutembea nayo kwa sababu wataonaje kwamba tumetoa jezi? Sisi hatujatoa nguo. Kuna waliotoa nguo na sisi tumetoa jezi. Ili uonekane umetoa jezi, uogopi kuivaa, na ndio maana hapa nichaitinga kabisa kwa ajili ya kusurprise nayo yani. Yeah.
Unajisikiaje kuwa mmoja wa mashabiki wa mwanzoni kabisa kutinga jezi ya mnyama Simba?
Hii ndio starehe yetu. Yaani hii ndio starehe yetu, na kitu kikubwa sana ni kuweza kuisupport timu yetu. Ili uweze kuwa mshabiki lazima uhakikishe unaisupport timu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu jezi ni za timu yetu, jezi ni za klabu yetu. Kwa hiyo unapokuja kununua uelewe kabisa katika zile bilioni 2 zilizowekwa zile, na mimi naye nakuwa nimeweka hela yangu pale ambayo ndio moja wapo ya kuivaa jezi kama hii. Kwa hiyo nimechangia klabu yangu. Yeah.
Sunderland asilimia ngapi anapewa? Amechukua mara ya kwanza, mnaonekana mna furaha sana.
Sunderland kwa kweli amestahili. Sunderland ameamua kuvunja ukimya kwa sababu jezi siku zote ilikuwa tunalalamika jezi, lakini Sunderland kaja kutu surprise yani kiasi kwamba yani kila mtu leo anafurahia, kwa sababu mimi wakati nakuja hivi nimekutana na watu tayari wameshika mkononi, yani wenyewe majirani wanasema safari tumenyooshwa jezi na Simba. Kwa hiyo wenyewe yani washakili, wamekili, wamenyooshwa. Sasa tumewanyoosha kuanzia wachezaji na tutawanyoosha kwa ajili kuanzia mpaka jezi. Yaani safari hii wakae wakijua kwamba Simba imezamilia.
Stori ya kibegi ilikuwa ndefu sana, siri haijavuja.
Yaani huu ndio ukubwa, kwa sababu mnapokuwa wakubwa haiwezi kuvuja siri, lakini siku zote mnapokuwa wadogo siri inavuja. Ndio uweze kuelewa kwamba Simba iko sehemu nyingine kabisa yani. Yani unapoambiwa kwamba Simba ni kitu kikubwa, yani tunamaanisha. Na ili kuamaanisha kwake ni kwamba unaona kabisa kibegi kimetoka hapa, kimetembea zake hadi mlima Kilimanjaro, haijavuja. Ila tu kitu kikubwa ambacho ametufanyia surprise Simba, lile kufuli katika lile begi, kwa sababu thamani yake nimeenda kuuliza ni dola 10,000. Lile kufuli.
Thamani ya kufuli.
Kufuli iliyofungwa pale. Sasa wewe angalia hiyo jezi na thamani gani? Yaani kufuli yenyewe iliyofungwa kwenye ile begi, maana ile begi imefungwa kufuli na funguo yake sasa haijajulikana mpaka watu wanapika huko hawajui funguo iko wapi. Thamani ya ile kufuli ni dola 10,000. Sasa piga hesabu itakuwa shilingi ngapi ya hela ya Tanzania?
Siri imekuwa kubwa na mnajivunia
sana. Yani huu ndio ukubwa wetu na ndio tunaufurahia na yani tunapotembea, yani leo siku ya leo kwamba tumeomba bodyguard wote watulinde, kwa sababu hizi jezi leo tunaweza tukapigwa hata mawe tukiwa tunatembea, kwa sababu hizi leo tutazivua.
Muomba ulinzi sasa kwa jezi.
Naomba ulinzi sasa hivi kwa ajili ya, kwa sababu hatuvui. Sasa unaivuaje hii? Naenda kwa wakwe kwanza.
Acha basi.
Hapa nikitoka nenda kwa wakwe kuwasalimia. Na sivui. Mpaka ile lebo sitoi.
Utoi?
Sitoi. Yaani hii sitoi.
Simba mmezidi.
Sasa unaitolea nini hii? Wataijuaje? Mimi sitoi hii mpaka kwa wakwe leo naenda kuwasalimia wakwe leo.
Fahamu.
Hebu angalia kitu kinavyong'aa. Kuna mtu mmoja alikuwa anabisha, tumeifua moja na maji ya chumvi pale. Maji ya chumvi imetoka vile vile. Haitoi hata rangi. Yaani hii ndio jezi.
Hiyo ndio jezi.
Jezi, yani tulikuwa tuna shida na jezi. Vunja Bei alikuja kidogo akajaribu, lakini bado hajafika kwenye kiwango, lakini Sunderland tunampongeza, amefika kwenye quality ambayo tulikuwa tunahitaji. Hii ndio jezi, angalia inavutika, inarudi pale pale. Hii hapa inavutika, inarudi pale pale. Sasa kaichukua ile nyingine ivuta. Wamefua maji ya kwanza tu, hii hapa iko hivi.
Utaratibu vipi wa hapa Sunderland, toka umefika mapema umepata jezi, umeonaje?
Kwanza wako vizuri. Yaani kwanza nawapongeza wafanyakazi wa Sunderland, yani wamejua kuchukua wateja na hakuna kelele. Yaani hutasikia mtu sio kapanda wamegombana sio nini, kila mtu anaingia kwa nafasi yake. Unataka mzigo wa jumla unauchukua, unataka rejareja unachukua. Yaani watu wanapishana tu, hakuna kelele. Yaani amejipanga vizuri. Kwa kweli tunampongeza pia katika biashara kabisa alivyojipanga, kwa sababu inakuwaga tatizo sana jezi zinapotoka mara ya kwanza, watu wanagombana, wanasukumana, lakini leo sijaona ulinzi mzuri. Tukiangalia bouncer amejipanga vizuri, yani amejipanga kwa kweli. Kwa hiyo tunampongeza kwa kila njia, yani amejizatiti kwamba amestahili, yani kwamba yeye kuwa mzabuli wa jezi, yani pongezi kwake Sunderland.
Historia imeandikwa.
Yes.
Mmeipeleka jezi mpaka mlima Kilimanjaro kilomita nyingi sana bila kujulikana ni za aina gani, zikoje, ziko vipi, na hatimaye zinapepea kule Kilimanjaro.
Yani siku zote Simba ni mtu wa kuandika historia. Hapo ndio sisi ndo tunatangulia siku zote. Huko nyuma kote sisi tunatangulia, hapo wao wanakuja. Sisi tunatangulia, wao wanakuja. Tulitangulia Simba Day, wao wamekuja mwananchi. Wananchi. Tukatangulia speaker, wao wakaja tena na huko. Kwa hiyo kule tunakokwenda sisi ndo tunaanzisha, wao wanakuja. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba ili uweze kuonekana mkubwa lazima uwe mbunifu kwa kila siku kutengeneza kitu kipya ili watu waweze kukuiga. Kwa hiyo tunashukuru, wasichoke kuiga. Tumeenda mlima Kilimanjaro, kwa hiyo nao wajiandae. Wakija kule sisi tunaenda kwingine. Kwa hiyo sisi ndio kila siku tunatoka kubuni. Kwa hiyo tunawapongeza viongozi, kwa sababu unapokuwa na viongozi imara ubunifu unapatikana. Lakini unapokuwa na viongozi holela holela huwezi kupata ubunifu kama ule. Leo angalia kibegi kimetrendi vibaya mno mpaka Afrika yote hamna mtu ajui kibegi leo cha Simba. Kila mtu anajua kibegi cha Simba ni kitu gani. Alafu sasa leo tumezindua jezi, kesho kuna jambo kubwa sana.
Jambo gani tena?
Kesho kuna jambo kubwa linasimamisha mji huu.
Jamani, kesho si siku ya mwananchi, wanasimamisha jiji.
Wewe mwananchi, hata mimi sijui. Leo mwananchi, siku ya wananchi, hata leo hamna mtu anajua. Tunachosema ni vipi? Yani kesho tunasimamisha mji huu. Tuna jambo. Wao waendelee na siku ya wananchi wao, na sisi tuendelee na mambo yetu. Leo tumezindua jezi, kesho kuna jambo kubwa sana kusimamisha mji huu.
Simba vipi jamani? Mimi nikajua mtaungana pale kwa Mkapa kumsupport mtani.
Kila mtu afanya mambo yake sasa hivi. Tuko kwenye usajili, tuko kwenye kuzindua jezi, kila mtu yuko busy na mambo yake. Si tuko Uturuki, wao wako hapa siku ya wananchi. Kwa hiyo tofauti. Kwa hiyo sisi tuko na mambo yetu na plani zetu, na wao wawe na plani zao. Kwa hiyo sisi kesho tuna plani yetu nyingine, haiendani na ya kwao. Ila kesho plani yetu itasababisha watu wote waisikilize. Watu wote, uwe mwananchi, uwe mwananchi, wote mtasikiliza.
Shukrani sana.
Asante sana, asante sana, nawapongeza sana waandishi wa habari. Mnatuaminisha sana na mnafanya jitihada kubwa sana, mnajitoa sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia. Bila nyie hii Simba haiwezi kuonekana kubwa. Kwa hiyo nyie mnachangia sana Simba yetu kuonekana kubwa, kwa sababu vyombo vyenu vinafuatiliwa kwa Afrika yote. Kwa hiyo mnapolisha inasababisha kuwa tawi kubwa zaidi. Pongezi pia kwenu.
Shukrani.
Asante sana.